Ninatamka sasa kila hali ya vitisho vya shetani, yote ya kwamba nitakufa mwaka huu, yote ya kwamba nitapata mitini nitadondoka chini, yote ya kwamba nitagongwa na gari, yote ya kwamba nitavamiwa na majambazi. Leo ninasema haiwezekani. Ninakataa roho ya oga na hofu. Biblia inasema hatukupewa roho ya oga, bali tulipewa roho yenye nguvu ambaye ni Roho Mtakatifu. Nami ninasema sasa, wewe una nguvu, Mungu aliye hai, wewe una nguvu, Mfalme wa wafalme, kwa jina la Yesu, roho ya ujasiri ikae ndani mwangu, hata kama nikiwa nyumbani nafanya maombi usiku wa saa 7, usiku wa saa 8, leo ninasema hivi, roho ya hofu ninaikataa katika maisha yangu, toka! Eti ya kwamba uchumi wako utaharibika, eti ya kwamba ndoa yako itaharibika, eti ya kwamba nitafukuzwa kazi, eti ya kwamba hatapata kazi, eti ya kwamba hata akisoma ni sawasawa na bure, eti ya kwamba kila kitu atakachokifanya hawezi kufanikiwa. Ninasema hiyo roho ninaikataa, hiyo roho ninaikataa kwa maisha yangu. Biblia inasema ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu na yote yako chini yako, na ni nini wa kuabudu Bwana. Nimekataa roho ya hofu ile ambayo ilitokea kwa Petro ikasababisha akazama kwenye maji. Baba, ninakataa kwa jina la Yesu roho ya hofu. Hata kama ninatembea juu ya bahari, hata kama ninatembea kwenye mto, hata kama ninatembea kwenye matatizo, hata kama ninatembea kwenye magumu, lakini roho ya hofu ya kuogopa Bwana, leo ninasema haiwezekani kwa jina la Yesu. Roho ya shetani inayotaka kunitesa katika maisha yangu, yote nasema ya kwamba mahusiano yako yataharibika na familia yako, mahusiano yako na watoto wako yataharibika. Leo ninakanusha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, ninasema asante Bwana. Biblia inasema hivi, tulikuwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Sasa ninashangaa hawa nyoka na nge wananigeuzia vibaya, wanataka kunikanyaga mimi. Ninasema haiwezekani, hiyo sio andiko linalosema. Ninatamka sasa, mimi ndio nikakanyaga, mimi ndio nikasota mamlaka zao, mimi ndio nikateketeza kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana. Wewe ni Mungu aliye hai kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema asante Bwana. Vunja kila roho zilizokuinukia, roho za magonjwa, umaskini, vunja vunja, Warumi 10:20, vunja kila roho ambayo zimekuinukia. Baba, ninasema ya kwamba haiwezekani. Kila roho ambayo zimeniangukia mwezi huu, kila roho ambayo zimeinuka tokea mwaka umeanza, leo ninatamka ya kwamba haiwezekani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninasema asante Bwana, maana unatosha. Mungu, ninasema asante Bwana, maana unaweza. Kila roho zimeinukia za ajali, kila roho zimeinukia za magonjwa, kila roho zimeinukia za maradhi, leo ninasema ya kwamba haiwezekani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Teketea kwa moto, teketea kwa nguvu za giza, teketea kwa jina la Yesu. Roho zimeinukia katika mtaa, roho zimeinukia katika nyumba ninayoishi. Baba, ninasema asante Bwana. Nashangaa katika nyumba yangu panya wanazidi, nashangaa nyumbani kwangu mende wanazidi, nashangaa ee Bwana Mungu aliye hai, nakuta vitu vya ajabu ajabu nyumbani kwangu, kumbe ni roho zimeniinukia tayari. Nashangaa ninatazama chooni, maumivu zinazidi chooni, kumbe roho zimeshainuka tayari. Nashangaa ee Bwana Mungu aliye hai, panya wanatafuna mpaka sofa, wanatafuna mpaka vitu vya thamani, wanatafuna mpaka sufuria, wanatafuna ee Bwana mpaka mabeseni. Leo ninakataa kila roho ambayo zimeniinukia kwa jina la Yesu, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninateketeza Bwana, onekana wewe Mungu aliye hai. Kila roho ambayo zimeniinukia kijana yule, kila roho ambayo zimeniinukia binti baba yule, ninaziteketeza kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, wewe ni Mungu aliye hai. Kataa roho za usingizi, vunja. Baba, ninasimama kinyume na kila roho za usingizi kanisani, na kila roho za usingizi katika maisha yangu. Nimeshangaa Bwana, nalala kupitiliza, nalala kupita maelezo, na nikilala naota ndoto za ajabu ajabu, mara sijui nalishwa nyama, mara sijui nalishwa kitu gani, mara nipo kwenye taka na majalala. Mungu aliye hai, kila roho za usingizi ambazo shetani anazituma ili afanye ibada zake kwa maisha yangu, leo ninafunga sasa roho ya kulalala bila sababu za msingi. Leo ninakataa kwa jina la Yesu. Yabaki masaa yaliyokusudiwa, yabaki masaa yaliyokusudiwa kwa jina la Yesu. Funga, funga, omba kijana, funga, omba baba, funga, omba mama. Leo ninafunga sasa roho za usingizi, leo ninafunga sasa roho za usingizi katika maisha yangu, kulala katika masaa mabaya, kulala usiku wa saa 6 na saa 7. Ninasema ya kwamba pindi atakapokuja kunivamia, ninakata usingizi leo, ninauondoa kwa jina la Yesu. Ninauondoa, ninauondoa, ninauondoa kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mweza yote, Katika jina la Yesu, kataa kila saa inayotumika na shetani kwa ajili ya kufanya vita na wewe. Kataa hiyo saa, kama ni usiku wa saa 6, usiku wa saa 7, usiku wa saa 8, kataa. Baba, ninakataa kila saa ambayo wachawi wamekuwa kulitumia, kama ni saa 6 za usiku, kama ni saa 7. Wakati mwingine ninashangaa yakifika masaa fulani siwezi kuomba tena, yakifika masaa fulani nasikia nyumba inaanguka, nasikia moto inayumbayumba, nasikia kishindo katika saa hiyo. Inaonekana kama kuna mtu anatoa na ndege yake ya kichawi. Baba, hilo saa ninalifunga sasa rasmi, hakuna mchawi kulitumia, hakuna mganga kulitumia, kwa jina la Yesu. Kila saa, kila saa, kila saa, teketea kwa jina la Yesu. Kila saa, saa la kichawi, saa la kishirikina, teketea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana, teketea hiyo saa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Omba wale wanaokushambulia nyumba zao ziporomoke, mashamba yao, uchumi wao uende chini kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana kwa ajili ya wale wote wanaonuia mabaya kwenye kanisa, wanaojipanga na kuleta umaskini, wanarusha roho za umaskini, wanarusha roho za mafarakano, wanataka tuharibikiwe, wanataka tuchanganyikiwe, halafu wao waje juu ili kesho nipate kuwasujudia kwa sababu ya pesa zao na mali zao. Sasa ninatamka rasmi katika ulimwengu wa roho, nyumba zao ziporomoke kwa jina la Yesu, mashamba yao yaporomoke kwa jina la Yesu, uchumi wao uporomoke kwa jina la Yesu. Kila jambo baya walionuia kwenye maisha yangu lirudi kwenye maisha yao. Biblia inasema watakuja kwa njia moja, lakini watasanyika kwa njia saba. Kila jambo baya lirusha lirudi, narudisha kwa kishindo kwa jina la Yesu. Kama umetuma roho ya mauti, nairudisha kwa kishindo kwa jina la Yesu. Iende kwake kwa jina la Yesu. Baba, ninasema asante Bwana Mungu wa miungu, kama anayo sehemu katika ufalme wako Mungu, naomba awe hai. Kama hana, apishe njia ili kazi ya Bwana iweze kusonga mbele. Apishe njia ili kazi yako iweze kusonga mbele. Kila roho chafu alizonuia mahali hapa, roho za mauti, roho za magonjwa, roho za kufarakana, roho za kuchanganyikiwa, waje wapotee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema ya kwamba nyumba ya Sauli ilisahau, lakini nyumba ya Daudi ilipendeza. Baba, ninasema ya kwamba nyumba zao zigeuke nyumba ya Sauli, mashamba yao yageuke ya Sauli, kila kitu chao kigeuke cha Sauli. Bwana, nami ninasimama kwenye shina la Yesu ambaye ametoka Daudi, hapo hapo akatoka Yesu wa kutoka Galilaya. Baba, ninasema ya kwamba nami ninasimama nyumba yangu ipendeze, ninasimama kanisa liinuke, kanisa liwe na afya nzuri, kanisa liwe na uchumi mzuri, kanisa liwe na hali nzuri ya kiroho. Baba, ninasema asante Bwana. Vunja kila ukuta unaokufanya usiende mbele katika maisha yako. Vunja ukuta. Omba mbele za Bwana. Kuna kijana mmoja anaitwa Sarah alinipa ushuhuda, yeye aliweka kwenye chupa miaka 7 anazunguka tu afanikiwi, maisha yake ya kusosota. Kuna uchawi unaweza ukapigiwa, unaweza ukaoga kwenye chupa, Maisha ya
Natamani, natamani kufanana na
hao. Simama juu.
natamani kufanana na awe siku zote za maisha ya siku zote za maisha ya natamani, natamani kufanana na awe kufanana na awe siku zote, siku zote za maisha ya siku zote
Maisha ya. Nyosha mkono wako wa kushoto juu.
Natamani kufanana na
hawe,
natamani kufanana na
hawe
siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu. Natamani, natamani kufanana na natamani, natamani kufanana na haya siku zote, siku zote za maisha ya Baba, siku zote, siku zote za maisha ya natamani, natamani kufanana na awe, natamani, natamani kufanana na awe siku zote, siku zote za maisha ya
yangu, siku zote, siku zote za maisha ya. Naona kuna nguvu za Mungu hapa. Naona kuna jambo Mungu